Wakati wanatafuta kura ni wapole zaidi, lakini wakishapata wanapotea. Kama leo hii mwanasiasa huyu amekuja akiongea na vijana wa pikipiki, akiwaeleza kuwa atawatimizia ahadi, atawapa kila mmoja wao pikipiki. Wanasiasa wenyewe wana magari za kifahari, lakini waliowapa kura wanawasahau. Wamama kama hawa hawana ajira, wanaishi kung'ang'ana kwenye takataka angalau waweze kupata riziki. Lakini majumba za kifahari zote ni za kwao. Barabara kama hizi hata hawatengenezi. Lakini wanasahau muhula ule ambao ulipita, waliitisha vijana kura na wakawaambia watawatendea. Lakini leo hii vijana wanahangaika sana, waking'ang'ana sana, maisha kwao yamekuwa maisha yenye shida zaidi. Watoto wao wanaishi kusomea shule za ng'ambo, wakwetu wanaishi wakisomea shule za ufukara. Maisha kwa wanasiasa yamekuwa ni mtindo. Baada ya kukuja wakishapokea kila ambacho walitaka, wanaenda wakiendanga. Vijana wameweza kupinga vikali kwa vijana wenzao ambao wanakubali kupewa pesa na wanasiasa, alafu wanaenda kuharibu vitu za mama mboga, wanaenda wakichomea watu manyumba zao, alafu baadaye machozi ya hao yanaishi kuwasumbua. Vijana hao wamepinga vikali, wakaweza kueleza mwanasiasa huyo kwa kuwa kama amekuja kwa amani, basi naende kwa amani. Vijana wamesema hawataki kurudi nyuma tena, na wakasema vikali zaidi, wakasema hawataki kutumiwa tena na mwanasiasa. Raundi hii vijana wameweza kufunguka macho na kufunguka akili. Wamesema kitambo walikuwa wanatumika vibaya zaidi, wanatumika na shilingi 500, wanaenda kuangamiza mtu kwa sababu ya shilingi 500. Vijana hao wamekaa chini wakafikiria, kwa sababu maisha yao yanaishi kukuwa maisha yenye shida zaidi. Vijana wameweza kulia na wakaweza kusema Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehea na kuanzia leo wataelekea kanisani. Nikiripotia Liz TV, jina langu ni Branton Liz. Ingia kwenye YouTube na usubscribe.